Na wenye timu yao wenyewe wamezinunua kweli kweli leo na wamekuwa na machache pia ya kuzungumza. Hebu tumsikie shabiki na mwanachama wa Yanga huyu baada ya kupata jezi yake leo.
Jambo ambalo nataka kuwapa wananchi, jambo jema kabisa, ni kwamba tarehe 22 mimi nafunga ndoa. Natarajia kuiona hii jezi ukumbini, nikiingia nayo ukumbini, sababu hii jezi imenishtua sana, kama mbadala wa suti. 22 mwezi huu ingia na suti, ila baadaye ninapochange mavazi nitavaa jezi na koti la suti na raba na jeans. Maana na mtoko tofauti. Karibuni tukutane tarehe 22, Mungu akijalia mtakutana na hicho kitu. Wewe mtoko huu na tumpe maua yake Sheria Ngowi, angali bado yuko hai na anaitumikia klabu yetu. Anatoa vitu vya hatari sana. Hii ni jezi bora kabisa Afrika. Bwana, hii bei kwanza ni ndogo. Hii jezi kwa iuze hata 80 tungenunua.
Hapo kwenye bei hapo jamaa anakuambia bwana bei ndogo kabisa. Lakini MC Paul, wako watu ambao wanasema bei kubwa. Jezi sawa, original jezi sawa, nzuri, lakini bado bei kubwa. Licha watu wananunua kwa wingi, tumeona hata msimu uliopita ilikuwa 35.
Naam.
Hii sasa ni 40, labda ni mwanzo ama nini, lakini kuna wachache wanasema hivyo pia kwamba bei kubwa.
Nafikiri msimu uliopita ilikuwa 30, yes. Baadaye zilivyokuja zile za kimataifa ndo zikawa zinauzwa 50,000 kama sikosei.
Za kimataifa ilikuwa 50 sawa.
Zile za kimataifa zile. Lazima tukubaliane na nyakati. Mpira umekuwa moja kati ya biashara zenye demand kubwa sana, ni product ambayo inahitajika sokoni, na moja kati ya vitu ambavyo vinarudisha pesa kwa wawekezaji ni mauzo ya jezi. GSM ambaye ndiye mtengenezaji au mdhabuni wa jezi anatia pesa zake pale hata kwenye klabu ya Young Africans, returns anazipata wapi? Ni kwa kupitia kuuza hizo jezi, na kadri ambavyo mauzo yanaenda kwa kubwa kwa namba idadi ya jezi na pia kwa faida inayotengenezeka katika kila jezi, ndio on return ile furaha ambayo wanayoipata mashabiki wa Young Africans kwa matokeo mazuri inakuwa mahali hapo.
Ndio.
Ukiona sajili zinatambiwa leo hapa watu wanamsajili mtu kwa mamia mamilioni ya pesa na nini, inatokana na hivi viwango vya fedha. Kwa hiyo mashabiki ifike mahali tujipige, tujisogeze, mradi tuviunge mkono vilabu vyetu kwenye vile ambavyo wanataka tuwape support, kwa sababu mwisho wa siku tunapata furaha kutokana na matokeo mazuri wanaotupa wao.
Ndio. Basi sawa, swala la jezi Yanga ndo tumeanza nalo na jezi ziko sokoni zikiwa zimetambulishwa leo kule Malawi. Ni jambo kubwa sana kwa upande jana, ilikuwa ni jana usiku manake, na leo zimeanza kuuzwa moja kwa moja.
Zilitambulishwa jana. Na.
Na Yanga leo walikuwa na mechi ya kirafiki ambao walipata nafasi ya kucheza. Tutakuja kuzungumza kuhusiana na Nyasa Big Bullets, mechi ikiisha kwa suluhu ya bila kufungana bila bila. Lakini Simba wao jezi vipi? Lakini pia kuelekea Simba Day maandalizi yake yakoje? Lakini tukataka kujua tu pia kuhusiana na jezi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya Yanga kuanza kuuza mzigo leo, Simba wanasemaje?
Simba Day yo jamani imewadia. Simba Day itafanyika kama kawaida. Kumekuwa na nenda rudi za hapa na pale, na ndio maana mpaka sasa hatujatangaza kwa sababu uwanja Benjamin Mkapa wanafanyiwa matengenezo. Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo ya hapa na pale na wamiliki uwanja kuona ni kwa namna gani tunanufaika ama tunapata uwanja huo. Na tarehe rasmi ya Simba Day tutawajulisha very soon wana Simba, ili kila mwana Simba sasa aanze kujiandaa. Jezi leo tarehe 6, eh? Yes. Kuanzia wiki ijayo katikati ya mwezi wa saba huo mzigo utakuwa hadharani wa jezi barabarani. Tukutane Jumamosi, kesho Ijumaa. Ijumaa kesho nashusha mashine nyingine, Jumamosi nashusha mashine nyingine. Simba Sports Club tunasema hatutaki masihara, yaani tunataka ubingwa, ikiwezekana round ya kwanza tutushamaliza kila kitu. Wanasimba tutulie, mambo mazuri yanakuja. Ile tweet ya Mohamed Dewji ina maana kubwa sana kwa wanasimba, sana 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 sana, sababu wanasimba walikuwa na pressure sasa na kipindi kile tulikuwa tuna Simba mara wamemkosa fulani, mara Simba yeye wana hela, mara yeye. Sasa tajiri akaja kuambia wanasimba tulieni, mambo mazuri kuja. Mwekezaji wa timu na rais wa heshima anapotoa statement kama ile, anawapa ujasiri wanasimba, anatupa ujasiri management kwamba tembeeni kifua mbele, hela ipo. Sababu ninapomzungumzia Mo nazungumzia hela.
Hela ipo na ndio maana tumeanza kuachia vitu dabo dabo pa, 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 pa. Sasa watachagua wenyewe warudi Tanzania wakutane na mashine zinashushwa, ama wajifiche Malawi, wajifiche ama warudi wakutane na vyuma vinashushwa.
Bana, huyo ni mkuu wa idara ya habari Mzee Paul, umecheka sana. Ahmed Ally bwana amekuchekesha sana.
Karibu Mnakaya TV.